Tabora, karibu Toronto.
Naitwa Yahaya Mliomi, ni afisa utumishi na utawala katika chuo cha mkoa cha mafunzo ya ufundi stadi na huduma VETA Tabora. VETA Tabora au VETA kwa ujumla, tumepewa pia jukumu la kuratibu mafunzo ya udereva wa vyombo vya moto kuanzia magari makubwa, magari ya abiria, pikipiki za magurudumu matatu almaarufu bajaji, pikipiki za magurudumu mawili almaarufu bodaboda. Katika mkoa wetu wa Tabora, wananchi wa mkoa wa Tabora ni watumiaji wakubwa sana wa pikipiki za magurudumu matatu almaarufu bajaji pamoja na pikipiki za magurudumu mawili almaarufu bodaboda. Manispaa yetu ya Tabora kwa sasa inakuja kwa kasi kabisa. Kama mnavyojua, katika sensa ya watu na makazi ya mwaka 2002 mkoa wetu wa Tabora umekuwa ni mkoa wa tatu kwa wingi wa watu. Sasa watu hawa wengi wamekuwa ni watumiaji wakubwa sana wa vyombo hivyo vya moto hususan na usafiri. Kwa VETA Tabora tumejikita katika uimarishaji na uboreshaji wa mafunzo ya vyombo hivyo vya moto kwa madereva ili kupunguza ajali barabarani, vifo vinavyoweza kutokana na ajali, lakini pia uharibifu wa miundombinu. Kwa sasa manispaa yetu kwa mfano ya Tabora imekuwa ikipata maboresho makubwa kama tunavyojua ya miundombinu ya barabara. Kama mnavyofahamu, ni juzi tu hapa serikali yetu imeweza kusaini mkataba mnono kabisa wa uboreshaji tena wa kilomita karibia 10 za barabara za manispaa yetu ya Tabora. Sasa kwa barabara hizi, maboresho haya ya barabara yanatakiwa yaende sambamba na madereva mahiri, madereva wenye ustadi, madereva wenye kutii sheria, kanuni na vipengele vyote vya usalama barabarani. Sasa niwashukuru sana wenzetu wa TRA wakishirikiana na LATRA katika kongamano hili la leo la uhamasishaji wa miundombinu ya barabara, la uhamasishaji wa ulipaji kodi. Sisi VETA Tabora ni wadau wakubwa sana kama nilivyozungumza wa vyombo hivyo vya usalama barabarani. Tumekuja hapa leo kuambia maboresho makubwa ya ada zetu za vyombo hivyo vya moto kwa kundi hili la bodaboda kupitia mwenyekiti wao. Mafunzo ya muda mfupi ya udereva wa pikipiki ni shilingi 55,000 na mafunzo ya pikipiki au bajaji hizi za magurudumu matatu ni shilingi 75,000. Lakini kufuatia promotion hii tumekwenda sasa kutoa punguzo kwa kundi hili maalum, ambapo pikipiki ya magurudumu matatu badala ya shilingi 75,000 sasa tutafanya kwa shilingi 50,000. Pikipiki ya magurudumu mawili badala ya shilingi 50,000 tutafanya shilingi 30,000 kwa kundi hili maalum tulilokuwa nalo siku ya leo. Tumeendelea kutoa ofa mbalimbali. Tumezungumza kwamba kwa kundi la kwanza litakalokuja, kundi la watu 50 na kuendelea, basi tutatoa ofa ya wanafunzi wawili kwa ajili ya kumuunga mkono mwenyekiti wa chama cha waendesha bodaboda pamoja na magurudumu matatu. Lakini sambamba na hivyo tumeandaa vyumba maalumu tunasema hostels viko hapa kwa watumiaji wa bodaboda na vyombo vya moto wanaotoka nje ya manispaa yetu ya Tabora, ili watakapofika hapa katika chuo chetu waweze kuwa accommodated vizuri na kupata hayo mafunzo. Lakini pia tuna walimu mahiri, tumewaandaa walimu mahiri ambao wapo, serikali imetuletea walimu mahiri tunao hapa kwa ajili ya utoaji hayo mafunzo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kumekuwa kuna uboreshaji mkubwa sana wa vyeti. Tumepata vyeti vilivyo bora kabisa, vyeti vya kisasa vyenye ubora unaokidhi, vyeti ambavyo popote utakapokuwa ukaguzi wake unaweza kuupata moja kwa taarifa za mwanafunzi huyo zinaweza zikapatikana moja kwa moja kupitia simu janja. Kwa hiyo nitoe wito na nitoe rai kwa madereva wote wa vyombo vya moto wafike chuoni kwetu VETA Tabora, wafike chuoni kwetu VETA Tabora kwa ajili ya kupata hayo mafunzo. Na katika mafunzo haya, ili kundi maalum, tunategemea kufanya uzinduzi mkubwa kabisa, na tutamuomba Mkuu wetu wa wilaya aje atufungulie na kutufungia. Karibuni sana VETA Tabora. Kwanza ndugu mtangazaji, niseme tu tumekuja kidigitali, tumeboresha zaidi package zetu za mafunzo hayo. Tumewaongezea madereva watakaokuja wapate elimu kidogo ya kompyuta kwa kozi mbili tatu kwenye kompyuta, lakini pia watapata mafunzo ya wiki moja kwenye upande wa mechanics ili mtumiaji huyu wa chombo awe mahiri sio tu kwenye kuendesha, lakini pia na kujua ubora wa chombo chake. Mafunzo haya yana muda wa kuanzia siku 30 mpaka siku 40. Mtumiaji akitoka pale anakuwa ameiva kisawasawa. Ukiangalia historia ya mji wetu wa Tabora, kabla hatujawa na pikipiki hizo zenye magurudumu mawili pamoja na bajaji, kulikuwa kuna utamaduni mkubwa sana wa kutumia baskeli, na hata ukiangalia hawa madereva wengi unaowaona tuliokuwa nao hapa walianzia huko kwenye baskeli, walivyotoka kwenye baskeli wakaenda kwenye pikipiki na sasa kwenye pikipiki za magurudumu matatu. Tuliwashirikisha kwa maana ya kwamba tunafahamu kwamba wanaoendesha baskeli wengi wanatamani baada ya baskeli waende kwenye pikipiki, wakitoka kwenye pikipiki waende kwenye bajaji, baadaye kwenye magari. Kwa tuliwashirikisha na wenyewe wapate hamasa, kwa sababu baskeli na zenyewe pia zimekuwa ni chanzo kikubwa sana cha ajali barabarani. Kwa hiyo tumeona ni vema na wenyewe tuwashirikishe, kwa sababu kama unavyofahamu sasa Tabora inaitwa Toronto. Sasa huwezi kuwa na Toronto ya watumiaji wa baskeli wengi barabarani ambao hawafuati sheria za barabarani. Kwa hiyo tuliona na wenyewe pia ni wadau wetu wakubwa, kwa sababu wengi wanakuwa wana tamaa ya kutoka kwenye baskeli na kuhamia kwenye pikipiki.
Kwa majina naitwa Eva Dennis Matias, ni mwalimu wa Secretary and Computer Application. Sisi kwa upande wa VETA kwenye yale mafunzo ambayo tutakuwa tunawapa waendesha bajaji, pikipiki na baskeli, tutaweka programu ya mafunzo ya kompyuta ambapo atakuwa anajifunza computer application ambayo itakuwa ina mambo ya Microsoft Word, jinsi ya kuchapa taarifa zake mwenyewe muhimu, na kutakuwepo na kipengele cha Excel kuingiza taarifa zake. Anaweza akaandaa karipoti ka mwezi kwamba mimi nitakuwa napeleka abiria, najaza taarifa zangu hivi na hivi na kadhalika. Kwa hiyo hizo program zitamsaidia yeye kuwa imara kwenye ile kazi yake, kwa sababu tunajua hao waendesha bajaji, pikipiki na daladala, ile ni ajira, ni ajira na serikali inawatambua. Kwa hiyo kama ni ajira, lazima hawe kwenye mfumo ambao ni mzuri ye mwenyewe wa kujua kwamba zile taarifa zake muhimu kama mapato yake ya mwezi, ya wiki na kadhalika. Kwa hiyo hizo programu zitamsaidia, zitamjenga na zitamuimarisha awe dereva mzuri na makini ili aweze kufanya majukumu yake mazuri. Asante.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.